Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans hatimaye jana ilishuka kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Polisi Tanzania katika dimba la Uhuru pale jijini Dar es Salaam, ambapo sare ya mabao 3-3 iliweza kushuhudiwa, huku striker wao David Molinga akiweza kutandika mabao mawili katika mabao hayo matatu ambayo Dar es Salaam Young Africans ilifanikiwa kufunga. Huku kwa upande wa Polisi Tanzania Ditram Nchimbi yeye aliweza kufunga hat-trick katika mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu wa 2019-2020, au sio? Lakini story kubwa ambayo imekuja kutrend baada ya mchezo huo ni logo ambayo Dar es Salaam Young Africans ilivaa, logo ya mdhamini ambayo ilitakiwa kuvaa kwenye upande wa kulia mwa jezi yake, ambapo tumeshuhudia baada ya sakata la mgogoro baina ya Dar es Salaam Young Africans TFF pamoja na mdhamini na Yanga kuweka msimamo wake wazi kwamba haitovaa logo nyekundu kwenye jezi yake. Hatimaye sasa jana waliweza kuvaa logo hii ambayo inaonekana hapa ikiwa ni logo ya rangi nyeupe na nyeusi katika t-shirt ama jersey ambazo Yanga ilikuwa imezitumia kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wakati ambapo Vodacom pamoja na TFF wakiingia mkataba ama wakisaini yale makubaliano ya kuingia udhamini wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Rais wa TFF Wallace Karia alisikika akisema kwamba logo ya mdhamini ni lazima iheshimiwe na klabu ambayo haitataka kuvaa logo ya mdhamini basi katafute ligi nyingine ya kucheza, jambo ambalo lilizua tafrani na mijadala mingi katika mitandao ya kijamii, na tukashuhudia uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ukitoa msimamo wake kwamba hautavaa logo nyekundu katika maisha yao yote, na akatanabaisha kwamba kwenye rangi ambazo zipo za Dar es Salaam Young Africans wanaweza kuvaa rangi tatu ambayo ni nyeusi, kijani ama njano. Japo tumeshuhudia kwenye logo ambayo walikuwa wamevaa jana, walikuwa wamevaa logo ambayo ni nyeusi na nyeupe, lakini walitanabaisha kwamba rangi nyekundu haitaweza kutokea kwenye jezi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Nafikiri pengine labda TFF na bodi ya ligi waliweza kulitizama swala hili na kuona ile logo ya mdhamini inaweza ikawa adjusted kuweza kuondolewa ile rangi nyekundu ambayo ndio imekuwa ni nembo ya Vodacom Tanzania. Lakini pia tumeshuhudia GSM wao wakiwa na logo katika jezi ya Yanga ambayo kampuni ya GSM wao logo yao kawaida ni rangi nyeusi na nyekundu, lakini baada ya kuingia udhamini wa Yanga wakabadilisha logo ile kuwa ni njano na nyeusi. Kwa hiyo taratibu tunaona Dar es Salaam Young Africans wana cope na jinsi ambavyo wadhamini wanataka ama wadhamini wanakopa na jinsi ambavyo Dar es Salaam Young Africans wanataka. Huu ni utamaduni ambao pengine umekuwa ukienziwa zaidi na mabingwa hawa wa kihistoria wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika kuheshimu zile rangi ambazo imekuwa ni sehemu ya klabu hiyo ya soka hapa Tanzania. Lakini mimi swali ambalo nilikuwa najiuliza mara kwa mara ni kwamba endapo Dar es Salaam Young Africans ingefuzu kwenye michuano ya kombe ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, logo ambayo inakaa kwenye mkono wa kulia mwa jezi zote ambazo zinachezewa kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League ni logo nyekundu, na mdhamini ambaye anadhamini mashindano hayo ni Total, yani Total CAF Champions League. Ina maana ingewalazimu Dar es Salaam Young Africans kuvaa logo nyekundu hata ingekuwa vipi, otherwise wangejitoa labda kwenye mashindano hayo. Tulishuhudia msimu uliopita mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba Sports Club walivaa logo ya njano katika mkono wa kulia wa jezi ambayo ilikuwa ni hostage ya logo ya CAF Champions League iliyokuwa imewekwa katika mkono wa kulia wa jezi za Simba, na haikuwa tatizo lolote kwa mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. As so far walikuwa wanaiwakilisha nchi kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa najiuliza kama Yanga wangepata hiyo tiketi ya kushiriki kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, hivi wangeweka mjadala kuhusu CAF Champions League kwamba watoe ile logo, waibadilishe ile logo iwe nyeusi na njano, ama sijui ingekuwaje? Hili swali langu bado halijapata jibu, kwa sababu kwa experience ambayo nimejaribu kufuatilia kwenye vilabu vyote, Logo ya CAF Champions League haijawahi kubadilishwa rangi wala haijawahi kuwa twisted kwa namna yoyote kwenye klabu yoyote ambayo inashiriki hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa napata ukakasi hapa, pengine hii sheria inaweza kuwa adjusted ama pengine ni kwa ajili ya shughuli zetu tu za hapa nyumbani, ligi za ndani hapa hapa. Kwa hiyo tunaweza tukavumiliana sisi kwa sisi na tunaweza tukaekeana ngumu sisi kwa sisi, lakini sio inapokuja ngazi za kimataifa ambapo kule sheria ni kali kidogo na pia kule fedha ni nyingi. Kwa mfano kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ukifuzu tu hatua ya makundi unaweza kupata bilioni 1.2. Sasa ukiambiwa je, uwekewe bilioni 1.2 mezani ama utoe logo nyekundu usishiriki kwenye mashindano hayo, nafikiri hata Yanga wangechagua kwamba wawekewe logo nyekundu kwenye jezi alafu washiriki kwenye mashindano hayo ambayo wangewekewa bilioni 1.2 mezani kama ile reward ya kufuzu hatua ya makundi katika Champions League, au sio? Hayo ni mawazo yangu tu. Mimi nilikuwa nikiwaza kama ingelitokea Dar es Salaam Young Africans wakafuzu kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League, pengine situation ingebadilika na kuwa hivyo, au sio? Hebu nipe na wewe mawazo yako, wewe unawaza nini? Lakini baada ya mchezo huu kumalizika, pia stories zimeibuka kwa nini Dar es Salaam Young Africans wameshindwa kurekodi ushindi wowote katika michezo miwili ambayo wameshuka kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tulishuhudia mchezo wa kwanza wakiweza kupapaswa na JKT Ruvu kwa jumla ya bao 1-0. Leo pia katika mchezo wa jana pia wameweza kutoka sare ya mabao 3-3 na Polisi Tanzania. Mwalimu wa Polisi Tanzania kama tunamfahamu ni Seleman Matola ambaye amekuwa akiipa wakati mgumu sana Yanga kila mara ambapo anakutana nayo. Kwa hiyo tunashindwa kufahamu mwarobaini utaendelea mpaka lini, lakini mashabiki wengi pia wameshikwa na hasira baada ya timu kutoka sare ya mabao 3-3, kwani Dar es Salaam Young Africans bado iko chini kule kwenye mkia wa ligi kuu soka Tanzania bara, licha ya kwamba imecheza michezo miwili tu na vilabu vingine vimecheza michezo minne na mitano, lakini status ya kuwa chini kule kidogo inawasumbua wanayanga wengi ambao hawajapenda timu yao kukaa kule chini. Lakini huu ni mwanzo tu wa ligi kuu soka Tanzania bara, pengine wanaweza wakaibuka na kufanya vizuri kwenye mechi zinazokuja, au sio? Hebu niachie comment hapo, wewe una mawazo gani kutokana na mchezo huu dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia uvaaji wa logo hiyo nyekundu ama logo hiyo nyeusi ya mdhamini, wewe una mawazo gani, au sio? Mimi sina la ziada. Naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.